Nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, usije ukapitwa ukasinzia, usije ukapitwa ukaacha kuitikia dua. Kuwa tayari kusema na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tuseme inshallah. Bado tuseme inshallah. Yani hata hii kuitikia inshallah, kuna baadhi ya watu pia wanaitikia kiuvivu. Inna lillahi. Kwa nini unaitikia kiuvivu wakati kikao chetu kama hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kukieleza katika Qur'an, katika surat Al-Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Sadakallahu alazim. Mwenyezi Mungu anazungumza watu ambao wanafanana na sisi kukaa kwetu mahala hapa. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kutofautiana mchana na usiku, la ayatin liulil albab, kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wengine wamekaa, kama mimi nimesimama lakini wenzangu wamekaa, wa ala junubihim, na wengine wamelala kwa hali zao kiubavu ubavu, lakini bado wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wakiwa katika tafakur juu ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu hukuumba vitu hivi bure bure, subhanaka, umetakasika, faqina adhaban nar, tukinge, tunusuru, tuepushe na adhabu kali ya moto wenye kuunguza. Kwa wewe unapokaa mahala hapa, mwenzako yuko nyumbani na mwingine anafanya biashara, lakini wewe umekaa kwa ajili ya kumtaja Allah, ujue umekaa katika kikao chema ambacho siku ya Kiyama utafaharika na kikao kama hicho. Mwenyezi Mungu akatufaharishe siku ya Kiyama inshallah. Ndio maana tukikaa hapa tunakuwa na adhkari mbalimbali. Ya Allahu, ya Allahu. Sote kwa pamoja tuchukue uradi huo, twende pamoja, na tuko katika namna ile ile ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allahu, ya Allahu, Allahu, ya Allahu, ya Allahu, Allahu, ya Allahu,
Ya Allah, ya Allah,
Allahu, ya Allahu, ya Allahu.
ya Allah,
Nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Allah, ya Rahman, ya Rahim,
ya Allah, ya Allah,
Allah, ya Malik, ya Qudus,
ya Allah, ya Allah,
Allah, ya Salamu, ya Mu'minu.
ya Allah,
Toa sauti yako kwa ajili ya Allah. Allah, Muhaiminu, ya Azizu,
ya Allah, ya Allah,
Allah, ya Jabbar, Mutakabbiru, Musawwiru ya Ghafaru.
Ya Allah, ya
Allah ya Qaharu ya Wahhabu.
Allah, ya
Allah ya Razzaqu ya Fatahu ya Maulana ya Allah. Wallahu ilahana subhana.
Allah, ya
Allah ya Sayyidana ya Rabbana.
Allah, ya
Allah ilahi tunakuomba.
Allah,
Nyosha mikono yako juu. Allah ya Rabbana subhana.
Allah, ya
Allah tutakayo wayajua. Ya Allah, Allah yajitufa qiyama. Mola wetu, Mola wetu,
Allah, ya
Allah ni kwako kwako ngama.
Allah, ya
Allah twakuomba Mola wetu.
Allah, ya
Allah Mola usobadilika.
Allah, ya
Allah tujalie makazi ya kutiania, unatiania tiki mukhtasar ili tuendelee na mengine, lakini utakaponuia usiache yote matatu: tulul umri, kadhalika daf'ul bala, kadhalika al-istighna anin nas. Haya yote matatu uyaombe. Usitumie muda mrefu unasema neno moja tu mpaka tunasema tunaendelea na dua, wewe ndio unaingia kuomba jambo la pili. Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahhabu ya Allah.
Latifu,
Toa sauti yako, sema na Allah. Ya Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahhabu ya Allah.
Latifu,
Allah ndio mwenye upole.
ya Wahabu,
Ya Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahhabu ya Allah.
Latifu,
Allah ndio mwenye habari ya mambo yote. Ya Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu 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 Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahhabu ya Allah.
ya Allah, ya Allah, Latifu, ya Khabiru, ya
Latifu ya Khabiru ya Wahhabu ya Allah,
Ya Latifu ya Khabiru ya Wahhabu
ya Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu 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 ya Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu ya Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah ya Wahhabu Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hivi ndio vikazi walikaa mitume, walikaa manabii, walikaa masahaba, walikaa matabiina wa tabi'i tabi'in, na waja wema katika wazee wetu, mashekhe zetu, masharifu wetu na mawalii wetu, walikuwa wakikaa katika jilsa kama hizi, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kumtaja kwao wanajikuta hawapo tena katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu wale aliowachukua awarehemu, na huko waliko anawirishe makaburi yao kuwa rawdhatan min riyadhil janna. Na mimi na wewe tunatakiwa tuache athar, tuache athar kwamba tulikuwepo katika ulimwengu, hata ile siku ambayo tutaondoka wale malaika wapate kuzifanya zile harakati ambazo mimi na wewe tulikuwa tukizifanya kwa idhni yake la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na ikiwa wewe anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Latif, Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya upole, Al-Khabir, Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya habari zote, Al-Wahhab, mwenye kutoa, mwenye kupa, mwenye kutoa riziki. Lakini Allah ismul jalal, ismu la yansarif, jina lake mwenyewe ambalo ameliweka katika namna ambayo haibebi kitu kingine chochote, na ukawa una shida ndani ya jambo hilo unalomtaja Mungu. Subhanallah, Subhanallah. Lau sote tungejua thamani ya jilsa kama hii, kila mke aliyefika angemkamata na mumewe akaja naye, na kila mzazi angehudhuria hapa na watoto wake wote. Lakini pana hijab, kuna pazia limewekwa linatuzuia kuona yale ambayo yanaendelea huko katika mbingu. Ndio maana tumekuja kila mmoja kwa dhati ya nafsi yake, hajachukua umuhimu wa mumewe au mkewe au mwanawe au mfanyakazi wake, kwamba ni siku moja tu tunakwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tusimlilie Allah walhali wakati mimi na wewe tunamtaja hivi sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wapo watu wako vitandani wamelazwa, na wengine hawana kauli tena, washamaliza kauli. Watu wanaingia wakitazama, wanatoka. Vipi bwana? Ah, yuko vile vile bwana. Kafumbua macho? Hapana, vile vile. Kafumba mdomo? Ah, kile ukiufumba anauachia tena. Mimi na wewe tuko hapa, tuko salama salmin, tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kwako ni fursa, hiyo kwako ni neema, itumie vizuri, kwa sababu thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa kunako neema. Na ndio maana wazee Ilikuwa hata adhkari kama hizi mtu anaweza akakaa zake chumbani peke yake, chumba maalum, zawia, na tasbihi yake ndefu, na ukimkuta saa 8 za usiku anamtaja Mwenyezi Mungu na machozi yanambubujika, analia. Walielewa, walijua, walifahamu thamani yake. Lakini mimi na wewe tunasema na Allah, lakini inawezekana kwa mashaka na maradhi na shida tulizokuwa nazo tunasema na Allah, lakini hatuipi uzito ile dua. Tuko wakavu, tunasema na Allah, lakini tuna kesi zimetuandama, biashara hazendi, maradhi yametuegama, majini na wachawi wanatutesa, lakini umepata fursa ya kusema na Mola wako, hata machozi hayakaribii ukalia kwa ajili ya Allah. Wazee walifanikiwa, walikaa kitako, walilia. Mtu kakaa kitako anasema na Allah. Ukipita huko chumba cha pili unajiuliza huyu anasema na nani? Tena kwa khushu'i na adab. Tukakaa zake katulia. Allahu ya Allah, ya Allah, Allahu ya Allah, ya Allah. Mtu kakaa ndani anasema na Allah subhanahu wa ta'ala, anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukienda unamkuta namna alivyokaa, ile adabu ya kikao chake, unajua huyu anasema na Mola wake mlezi ambaye ana uwezo wa kumtatulia shida yake. Tukipata fursa hii ndugu zangu, tusiitumie vibaya. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Mimi nitakuja kusoma dua mwisho kwa mujibu wa ratiba. Mambo ya mwisho tapata fursa kidogo kama dakika 10 na mimi kuja kutabaruku. Tuseme inshallah. Lakini hapa tulikuwa katika istidad, tunajiandaa, tunazitayarisha nyoyo kumpokea la ilaha, tunaziandaa nyoyo kuelewa uweza wake la ilaha. Lazima tuziandae. Maisha yenyewe mafupi haya. Leo angalia mtu anavyoweza kuitumia fursa kama hii. Unatumia hewa yako safi kabisa, bado hewa yako haijawa ya tabu. Ikafika wakati sasa unawekewa mashine la oxygen, unaambiwa kila baada ya masaa mawili matatu unatakiwa ulipie 250,000. Ukiwekewa ndani ya siku 4, familia inaanza kupiga hesabu kuuza vitu, ili mradi mapigo ya moyo yapate kwenda vizuri. Kwa nini wakati huu wewe hujaanza kufungiwa mashine? Usimtaje Mola wako, usimbembeleze Mola wako. Ya Latifu ya Khabiru ya Wahabu ya Allah, Latifu ya Khabiru ya Allah, ya Latifu ya Khabiru ya Wahabu ya Allah, ya Allah ya Wahabu ya Allah ya Wahabu Allah ya Wahabu Allah Wahabu. Na yataka vile wakati unasoma uradi huo, na ukisikia ile ya Wahabu ya Allah, unamwita kwa sauti ile ya kuita na kubembeleza. Ya Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahabu ya Allah ya Latifu ya Khabiru ya Wahabu. Lakini wachawi hawezi kufurahi, watatamani tushindwe kuweza kugharamia kulipia ili shughuli kama hizi zisipatikane. Wajua nyiradi kama hizi zinapofanyika kuna vizuizi vingi kwa washirikina na wachawi. Inawezekana mtaa mzima huu na mtaa wa pili na mtaa wa tatu watu wanashindwa kufanyiwa mabaya kama kulishwa nyama za binadamu za watoto wachanga zilizooza zikatiwa katika vyungu zikapikwa zikatiwa na dawa za kishirikina zikichanganywa na yule mdudu anaitwa konokono. Mnamjua mdudu konokono?
Anachukuliwa yule, anatiwa kwenye chungu, anaunguzwa. Akishaunguzwa na lile jumba lake linasagwa, linachukuliwa, anachukuliwa na kitoto kichanga kilichozaliwa, kinatiwa kwenye chungu. Anatafutwa mtu mzima mchawi wa kike, anavua nguo zake zote, anakwenda pale anatwanga katika kile chungu. Na hiyo ni nyama ambayo utakuja ugongewe katika nyumba yako. Kama wewe si mwanachama, wanachama watakula, wakimaliza, wakishiba, nyama hiyo haitakiwi kurudi wala haitakiwi kuachwa. Lazima kila mmoja achukue kidogo kidogo, aingie katika majumba ya watu wasiosoma dua, wanaolala bila udhu, walazimishwe walishwe nyama hizo. Akiamka mtu tumbo linamuuma, akiamka mtu tumbo limejaa, akiamka mtu ana vijinyama nyama, hajala nyama hata dagaa, ana wiki nzima, lakini anaamka anajikuta ana vinyama nyama, anachukua ki toothpick anatoa toa nyama. Na mwingine analetewa katika ru'ya fil manam, akiwa ndani ya usingizi anaona hadhara kubwa, kuna harusi, kuna vyakula alkhasil, analetewa biriani pale, kaomba ajaziwe nyama, anaonja, sikia raha, tahamaki, qaidhat minan naum, anashtuka, anaamka kutoka usingizini. Kumbe ile minyama ile ilikuwa kwenye ndoto. Ushalishwa, ushafaidi wewe mambo machafu na mabaya. Lakini wapo wachawi wasiokuwa na huruma, watoto wadogo baina ya miaka 15 kushuka chini, wanazivuruga akili zao kwa kuchukua damu ya hedhi iliyovunda iliyokaa wiki 2-3, wanakwenda kuchanganyiwa na vitu vibaya, wanalishwa watoto wale, fahamu zao zinashuka. Mtoto alikuwa darasa la kwanza, anashika nafasi ya kwanza, darasa la pili, la tatu, la nne, ghafla tu anakuwa mtoto wa 30, mtoto wa 40. Labda akawa mtukutu huyu. Uchawi. Uchawi kitu kibaya. Na ndio maana Mungu akatupa ufumbuzi kupitia Qur'an. La ilaha illa Allah. Qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yahiqqu Allahu al-haqqu bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Huu ndio ufumbuzi, na haya ndio mambo tunayofanya hapa. Na hizi dua tunapofanya, washirikina wanachukia, wanatuandama, wanatufanyia kila aina ya fitna, lakini wapi? Tumeshikamana na Allah, Allah tumemshika yeye, hakuna litakalokuwa kwa hauli yake. Na kituo kitaendelea, tuseme inshallah.